Kama wewe ni ule mpenzi unapenda vitu natural, unapenda vitu natural, nataka nikuonyeshe venye utatengeneza vitamin C serum yako ya kupaka kwa uso. Sawa, nataka nikuonyeshe venye utatengeneza serum yako ya kupaka kwa uso. Hizi serum kama hizi unasikianga ni za vitamin C, inakuanga ni pesa nyingi. Nakumbuka siku moja nimenunua kakitu kadogo hivi nini 5,000. Hiyo ni pesa ya Kenya. Nimetoka Gulf, nimeenda, nikaona watu wanajipaka, nikanunua. Kanakaa, lakini mimi haiku change kitu yoyote. Alafu mimi kama venye mnanijua napenda sana vitu hasili. Napenda kama ni chungwa iwe ni chungwa, kama ni mapera ni mapera, yani kitu hasili. Kitu tofauti na hizi vitu zenye tunauziangwa, wanasema ni hasili, wanapiga picha ya kitu pale, lakini kusema kweli sio ukweli, sio hasili, ni baadhi ya kemikali zimechukuliwa, zikatengenezwa na yani ni kemikali kwa ufupi. Leo nataka nionyeshe venye tutatengeneza hii serum. Ni rahisi sana na ni nyepesi sana. Yani unaweza ukatengeneza within dakika moja venye mimi nimetengeneza na uanze kukua na serum yako. Kitu ya kwanza, ndio uso yako ikue nzuri na upate matokeo mazuri, make sure umesafisha gati yako. Make sure gati yako ni safi. Unaona? Make sure mnyeng'enyo wa chakula ni msafi kabisa. Kwa mfano, niwapatie mfano. Mimi kitambo sikuwa nikienda haja kubwa. Yaani mpaka wakati mwingine ungeenda haja kubwa mara mbili, mimi nilikuwa naona ni kama uko na shida. Nashindwa kwani mtu anaenda kwa choo ovyo ovyo kwa nini? Sikuwa nikijua kumbe mimi ndio niko na shida. Nimeishi na huo mtindo miaka mingi, yani mimi naweza nikakwambia wakati mimi naenda choo vizuri ni sasa hivi, na nitakwambia ni nini imenisaidia mimi kuenda choo vizuri. Na najua kama wewe sio mara yako ya kwanza kuona video zangu, umekuwa mkiona venye waga vitu tunazitayarisha. Hapo ilikuwa ni mbeleni na hapa ndio sasa nilishatoka kuoga na ndio nilikuwa natengeneza. Sawa. Ukitaka nini uso wako ukuwe mzuri kuanzia nje na ndani. Tunaanzianga pia ndani. Wachana nje kwanza, anza na ndani. Mkiangalia venye mimi waga nakuja naonesha vitu tofauti. Kama saa hii tunatengeneza, tunatumia cabbage, fermented cabbage, tunakula kwa sababu wanga inatengeneza na inaleta bakteria wazuri katika gut. Na vitu vingi zenye tunatumia huwa pia ni miongoni mwa vitu zenye zina detox ini na zinatengeneza gut yetu. Na pia una make sure choo kama unaenda vizuri, ina maana colon yako inakuwa ni safi. Kwa sababu unaweza ukapata kuna mtu ana choo cha miaka mingi kimekwama, kimekwama, kimekwama. Yaani wewe ukienda kwa choo haumalizi choo chako hakiishi katika system. Sasa unapata wewe hiyo choo kukaa uwaga kinaanza kuleta magonjwa. Tena si magonjwa rahisi, inaleta magonjwa makubwa kubwa zenye hata hatuwezi tukataja jina ya baadhi ya magonjwa. Na ndio unaona ukianza kuangalia uso wako, mwili wako unakuwa umechoka, yani hauna muonekano mzuri kabisa. Unashindwa shida ni nini? Mbona hata ukienda hospitali unapimwa hupatikani na shida yoyote, lakini gut ndio iko na shida ama colon yako ndio iko na shida. Ndio maana kama unajua una shida ya kwenda kwa choo, zoea kukula kitu yote iko na fiber. Sawa? Fiber. Sijui fiber inaitwaje na Kiswahili, ndio wanga ama fiber ni na Kiswahili. Kula vitu ziko na fiber. Je, vitu zenye ziko na fiber ni kama nini? Ni kama tende, tende iko na fiber. Ni kama zile unaona tunakula halim seed. Halim seed ina fiber, high fiber nzuri sana. Na hizo halim seed zenye mnaona nikikula kula siku hizi ndizo zimekuwa zikinisaidia mimi choo kuenda choo vizuri. Alafu kitu ingine, usizoee kuenda choo kigumu alafu humalizi haja.
Usizoe kuenda unaenda kwa choo kikubwa alafu kila wakati wewe haumalizangi haja. Make sure umekazwa na choo vizuri ndio ukienda uweze kutoa ule uchafu wote. Ule uchafu huwa unabaki ukuangi mzuri, ndio huwa unabakisha wa leo unawabakisha wa kesho, alafu inalete madhara makubwa sana katika mwili yako. Kwa hivyo kitu ya kwanza, make sure unaenda choo vizuri, make sure ini yako iko vizuri, unakula vitu ambazo zinasaidia ini na utaanza kuona mabadiliko mazuri. Make sure pia unakunywa maji kwa wingi na pia unaachana na stress, kwa sababu wakati mwingine stress pia zinaweza zikalete uharibifu wa uso. Hapa ni mahali nawaambianga simu zangu zinakuanga mbili na leo natumia ile simu nawaambianga ni mbaya. Ile ingine inanitoanga nikiwa smooth sana na ninasikianga kwa roho yangu hapa ni kama ninawadanganya, na sipendi kudanganya. Napenda munione venye niko na huu ndio muonekano wangu wa venye niko, yani bila filter. Mimi kama umezoea kuniwatch unajua najipakanga mafuta ya black seed oil, na ndio sasa uchukue kalamu na karatasi nikwambie venye utatengeneza siramu yako. Unaona hiyo maganda ya machungwa unatupanga? Maganda ya machungwa iko na high vitamin C ile nyingi kabisa. Unaona, utachukua hayo maganda yako uyasage kama mimi venye nasaganga. Nimeshawaonesha videos nyingi nikisaga maganda ya machungwa na wanga tunatumia. Sawa. Ukishasaga, chukua mafuta yoyote yenye uko nayo. Unaweza ukakuwa mafuta yenye uko nayo ni ya kondoo, inaweza ikakuwa ni ya olive oil ama black seed ama coconut oil. So unaona sasa venye nafanya. Mimi yangu nimechanganya na ya olive oil, but I wish ningechanganya na black seed oil juu mafuta ya olive oil sijipakangi kwa uso, lakini sio mbaya, unaweza ukajipaka kwa uso kwa sababu mafuta ya olive oil inakuanga na kaharufu fulani, ndio sipendi kujipaka kwa uso, lakini iko sawa sawa. Wacha mafuta yako ikae like nusu saa. Baada ya nusu saa mafuta yako itakuwa iko tayari na utaanza kujipaka. Na the more hiyo mafuta inakaa, the more ule ubora unakuwa ukiingiana na ile machungwa. Hiyo ni orange peel and olive oil. Hivyo tu, haina vitu nyingi. Ubarikiwe, nenda ujaribu na uniletee majibu inshallah.